Wengi wanaona mafuta tu kama yanaweza kuwa ni kwa sababu ya carbon emission, lakini kiukweli hata ule uzito wa kutembea na mafuta barabara yote ya Tanzania yanaharibu barabara zetu, malori yanayopita hapa. Lakini ambacho nilipofika tu nikamfikia Tere, nilimwambia OPEX sasa inakwenda kushuka, operation expense. Maana yake ile margin ya kuzalisha inaenda kuwa kubwa. Ikiwa kubwa, kwa sababu ndio inayofanyiwa mahesabu ya kodi, inayofanyiwa kila kitu, tunaweka kwamba sasa kitakachopatikana serikalini kitakuwa ni kikubwa. Lakini vile vile tutakapokwenda kwenye CSR tunaamini sasa mchango utakuwa ni mkubwa. Kule ninapotoka Busanda mimi, yako mambo mengi yaliyofanyika kupitia CSR, lakini yako mengi ambayo yamefanyika kwenye mkoa huu yanayotokana na fedha yanayotokana na mgodi huu. Kwa hiyo ninaamini sasa yanakwenda kuongezeka. Kitu kidogo tu ambacho nimekiona pale, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, maximum demand ya hapa ni 34 megawatts, lakini kituo chetu kinaonekana kina uwezo wa 40 megawatts. Tumebakiza sita tu. Tukipata kuongeza mitambo mingine mikubwa ghafla hapa, inaweza maximum demand ikaruka ikaenda kwenye 42, kituo chetu kikaanza kuhangaika. Lakini nafikiri wataalamu wanaweza kulifanyia kazi wakaona nini cha kufanya. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu GGM, lakini nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile line ya 3311 33 kuifikisha hapo 33 kV imetembea kilomita 6 kutoka pale kwenye substation kubwa kuja hapa. Ni gharama kubwa kwa serikali kuileta hapo hiyo high tension. Kwa hiyo naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kuridhia kuitengeneza hiyo line kuja hapo, alafu ije iingie kwenye kituo hicho kwa ajili ya uzalishaji. Ninaamini tunaendelea kushirikiana vyema na kituo hiki. Sisi jimboni Busanda tunategemea kuona mambo makubwa. Uchimbaji mkubwa wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu unaofanyika sasa umeanza kukaribia Busanda. Siku za nyuma nimewahi kukutania ukaniambia kuna siku watachimba hata mahali unapolala. Kwa hiyo ninaamini kwamba uchimbaji unaoendelea sasa tunaenda kuona faida kubwa na maendeleo ya wananchi yaweze kuongezeka. Baada ya